Sana kero ya wakuu wa mikoa, kero ya wakuu wa wilaya. Kudili na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni majukumu ya umoja wa madiwani wa mamea wa upinzani, ambapo Mheshimiwa Kalisti ni mwenyekiti wangu, mimi ni katibu wake, na wote ni wajumbe wa kamati kuu wa Chadema kwa cheo chetu cha mwenyekiti na katibu. Kwa hiyo maana yake meya yoyote wa upinzani akinyanyasika sehemu yoyote, basi sisi wawili ndio tunakuwa wasemaji wake. Lakini vile vile mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sehemu yoyote Tanzania akitenda tofauti, basi watu ambao tunakuwa counter katika kutoa taarifa au kukemea, basi ni sisi wawili ndio tumepewa jukumu hilo kwa niaba ya mamea wote nchi nzima. Kwa hiyo tuna halmashauri nyingi na mwenyekiti wangu hapa, tuna halmashauri za upinzani zaidi ya 25, ukiweka na za ACT na CUF tuna halmashauri za upinzani 27. Mwenyezi Mungu mkubwa kwa sisi katugaia makao makuu ya miji yote yako chini ya upinzani. Kwa ukienda kila mkoa angalau pale makao makuu ya mji au jiji utakuta liko chini ya upinzani. Kwa hiyo tulikuwa na figisu figisu, na kwa ushirikiano wanaonipa mwenyekiti hapa katika namna ambayo ya kudili na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, basi kidogo tumekuwa tumefanikiwa kidogo, figisu figisu za wakuu wa wilaya kuingilia halmashauri imepungua, wakuu wa mikoa kuingilia halmashauri imepungua. Ni kazi nzuri ya mwenyekiti wangu hapa na katibu, ambapo wote ni wajumbe wa kamati kuu Chadema. Baada ya kusema hayo, intro fupi tu ya kwa nini tuko naye na kwa nini anafuatilia kwa ukaribu, nirudi kwenye mada kuu ambayo leo tumewaita ndugu zetu waandishi wa habari. Tarehe 22 mwezi uliopita Machi, nilikuwa na baadhi yenu waandishi wa habari tukielekea kwenye tume ya maadili ya viongozi wa umma pale Posta, jengo la Sukari House. Tukawa na baadhi ya waandishi, na tulipokuwa na baadhi ya waandishi tulikuwa na mambo kadhaa. Tulipeleka mashtaka dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye tume ya maadili ya viongozi wa umma kwenda kumshtaki kwa makosa makubwa matano, kama mtakumbuka waandishi tuliokuwepo. Moja tulichomshtaki ni amegushi vyeti, anatumia vyeti vya kitaaluma visivyo vya kwake, ambapo vyeti vyake vya kitaaluma hana, lakini tangu agushi vyeti vya kutumia vya mtu mwingine mpaka sasa amekuwa akijitambulisha katika nyanja ya kitaaluma kama ni mtu ambaye anaitwa Paul Christian Makonda, wakati yeye ni Daudi Albert Bashite. Na la pili, kula kiapo cha utii na uaminifu mbele ya rais. Kushika kile kiapo cha utii na uaminifu mbele ya rais ni kosa lingine la jinai kubwa sana. Rais amemwapisha mtu aitwa Paul Christian Makonda, wakati aliyemwapisha pale mbele kiuhalisia ni Daudi Albert Bashite. Kwa tulienda kulalamika kwa tume ya maadili ya viongozi wa umma, ambao kimsingi tume ya maadili ya viongozi wa umma ndio wanaorisha viapo vya uaminifu na utii. Ukiona mtu kaitwa Ikulu anakula kile kiapo, ni tume ya maadili ndio wanafanya vile. Na kosa la tatu lilikuwa ni matumizi mabaya madaraka yake dhidi alichokuwa anakiita vita dhidi ya madawa ya kulevya. Tanzania, utamaduni wetu na sheria zetu nataka mtu akithibitika ndo atangazwe kwamba ni mhalifu. Badala yake alikuwa anatangaza watu kwanza ni wametenda makosa au ni wahalifu, alafu baadaye polisi inakuja kusema kwamba hana uhalifu. Kwa hiyo alikuwa anawaonea watu, na hatuwezi kuliacha tu hilo jambo likawa hivyo, kwa sababu tutatengeneza utamaduni mbaya kwa viongozi wengine watakaokuja au viongozi wengine sehemu nyingine yoyote tu, wataona tu mtu anaweza akamtuhumu mtu alafu baadaye ikaonekana hana tuhuma na mambo yakaendelea. Hilo tulimshtaki kosa la tatu. Kosa la nne ilikuwa ni kujipatia mali katika njia ambazo sisi viongozi wa umma tumepewa kitabu kinachoonyesha, ukinipa mimi sasa hivi zawadi, meya wa Ubungo, kwa umea wangu, ukinipa gari, ukanipa nyumba, ukanipa kiwanja, takiwa nitangaze kwenye umma, niwaite waandishi wa habari, niseme ndugu Kileo hapa amenipa kiwanja namba fulani kiko sehemu fulani, ninyi mjue kwamba nimepewa zawadi. Nikipewa zawadi nikakaa kimya au kwa siri, natafsiriwa sawa na rushwa. Kwa hiyo kosa la nne lilikuwa ni kujipatia mali zake ambazo tumewasilisha nyaraka baadhi zilizokuwa zinaonyesha mali amejipatia katikati hapa kwa kupewa zawadi na watu ambao wengine ni hawa walikuwa wanawatuhumu kwamba wanafanya biashara ya madawa kulevya, wengine kwa uoga walikuwa wanatoa bila ridhaa yao. Kwa hiyo tukapeleka tume ya maadili namna hizo mali kupatikana, na je, katika fomu za maadili ambazo anajaza kila kiongozi, na mimi nimejaza. Mimi tume ya maadili walikaa na mimi siku 7, na mstahiki na wewe ni hivyo hivyo. Kwa hiyo viongozi wote wa umma, tume ya maadili inapita kwenye nyumba zetu kuangalia thamani, kama gari wanaliangalia, kama ni kiwanja wanaangalia, kama una biashara wanaenda wanaiangalia. Mimi tume ya maadili nikaa nao siku 7. Tume ya maadili tulikuwa tunafahamu kwamba mali alizonazo Makonda hazimo kwenye fomu ya Makonda. Sisi tuliwasilisha nyaraka ambazo zinamilikiwa na jina La mtu aitwa Paul Christian Makonda, wakati tume hawana hivyo, na bado kwa mtu huyo ni kiongozi wa umma na amepata vitu hivyo akiwa kiongozi wa umma. Kosa la tano lilikuwa ni kosa ambalo kipindi tunaenda lilikuwa kama na siku tatu nyuma, ambalo lilikuwa ni uvamizi wa kituo cha Clouds Media, kituo cha redio na runinga ambacho kiongozi wa umma anaambiwa kwenye maadili ya viongozi wa umma kwamba ni marufuku kuinfluence jambo lolote kwa cheo chako kama kwa madaraka yako. Lakini tunafahamu kwamba ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliingia Clouds kwa mamlaka yake kama mkuu wa mkoa, akataka yeye ndo awe mhariri awe mwongozaji wa kipindi ili kipindi chake alichokuwa anaenda kumchafua askofu kiweze kurushwa. Kwa hiyo nayo alikuwa ni makosa matano ambayo tumeyapeleka. Sasa leo ndugu zangu nimewaita hapa, tuna mafanikio makubwa sana. Na kwa mara ya kwanza Dar es Salaam dhidi ya kitu kinaitwa kero ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu amekuwa ni kero. Wazee wanalia, wakina mama wanalia, waandishi wa habari wanalia, wafanyabiashara wanalia, watumishi wa umma wanalia, wabunge wanalia mpaka wanatishiwa wakanyagi Dar es Salaam. Mtu mdogo sana anatishia mpaka watu wengine wakanyagi Dar es Salaam na wanadiriki kuongea. Chombo kikubwa kama bunge, ukisikia mtu anasema sikanyagi Dar es Salaam nimetishiwa, na anataja na mashahidi walikuwepo. Moja ya shahidi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ndio shahidi yake, amemtisha mbunge usikanyage, sijui ni wanafiki hivi na hivi. Sasa naamini mimi bila kikao hiki cha leo cha waandishi wa habari, watu wengi huenda walikuwa wameshaanza kukata tamaa ya kuonekana huyu mtu hawezekani tena, ni nyangumi, huyu mtu ni mkubwa sana, na watu wengi wanasema rais anamlinda. Waandishi niwakumbushe, siku napeleka mashtaka watu waliniuliza kwamba rais amesema tufanye kazi, tuachane na mambo haya. Nikasema ni kweli, mimi nimemuelewa rais kuliko watu wengine wote. Mashtaka yangu, barua ya mashtaka niliyopeleka ilikuwa ni hii. Ilikuwa na peji 4. Na ilipokelewa tarehe 22. Ilikuwa na peji 4, ilipokelewa tarehe 22 pale Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Nikasema Mheshimiwa Rais hatujamuelewa. Mheshimiwa Rais tunaashumu anaona mitandao, lakini sio formal way. Formal way ni kupeleka kitu rasmi ili Mheshimiwa Rais aseme sasa anajua. Kwa sababu mimi kiongozi nikiona mtaani au umenitumia message WhatsApp naweza nikasema sijasikia, au kwenye page yangu unawasiliana na meya, naweza nikasema ni wasaidizi wangu tu ndio wanawasiliana na wewe, sio mimi. Lakini sisi kwa mara ya kwanza tulichukua uthubutu wa kufanya jambo hili kuwa rasmi. Kwa hiyo tulitaka tuoneshe kwamba rais huenda amlindi, lakini tu amekosa watu sahihi wa kufanya hilo jambo. Kwa hiyo ndio maana nasema watu wengi walikata tamaa na hii vita ya kuhakikisha kwamba mtu aliyekuwa kero Dar es Salaam anaondoka ili Dar es Salaam tufanye shughuli nyingine. Sasa na mimi meya nirudie shughuli zangu, waandishi na nyinyi mwanze kutoa ripoti za mkoa wetu, maana sasa hivi hamtoi. Kwa mtu mmoja tu ambaye amekuwa kero Dar es Salaam. Wabunge waanze kujadili mambo mengine, tuachane na Bashite. Askofu naye aendelee sasa na mahubiri yake, achane na Bashite. Jana tarehe 12 mwezi huu wa 4 tumefufua matumaini yetu makubwa kupitia Tume ya Maadili. Nimejibiwa barua hii ambayo nilipeleka ya malalamiko. Barua hii imeandikwa na jaji mwenyewe, sio kaimu wala mkurugenzi wala mtu yoyote, maana tume kuna watu wengi. Imeandikwa na Jaji Harold Alan Sekela, hakinitaarifu kwamba mashtaka yangu yamekubaliwa, wanayafanyia kazi, na kwamba sasa nikae tayari kwa vile vielelezo nilivyopeleka au kama mashahidi niliosema wako tayari, muda wote kuanzia sasa tutaitwa kuanza kuunguruma kwa hiyo kesi ya uthibitisho wa hayo mashtaka matano. Siku ile nilivyoenda niliwasilisha majina halisi ya mtu anayejiita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, halisi ya Dadado Daudi Albert Bashite na vielelezo vyake. Nikawasilisha walimu na wanafunzi waliosoma naye kuanzia primary na sekondari na walimu wake. Nikawasilisha vyeti anavyovitumia sasa hivi vilivyoanza kutokea mpaka vilivyobadilika mpaka alivyosomea navyo chuo, nikawasilisha na nikatoa ushahidi wa kwamba baraza la mitihani kabla ya mtu huyo kuwa hivyo, je, historia yake mtu anaitwa Paul Christian Makonda imeanza kufahamika lini? Ni usahihi kwamba baraza la mitihani wamekubali kwamba kuanzia form 6 chuo kikuu huko ndo kuna prevalence ya mtu anaitwa PC Makonda, lakini mwanzo huko kuna mtu tu anaitwa Paul Christian Malanje na vile vile Daudi Albert Mashite na Bashite alipotea kwenye ramani ya elimu Tanzania. Sasa sisi tukienda kwenye tume ambako tumeambiwa twende katika inapounguruma ni kumtaka vielelezo vyetu, yeye aseme tofauti, kama labda alisomea Uganda ndio maana Tanzania kwenye rekodi hayupo, au alisomea Kenya ndio maana Tanzania wakimsearch NECTA kule hayupo. Lakini sisi tumewasilisha vielelezo vyetu. Kwa hiyo kwa barua hii ya jaji ambayo nimepewa jana tarehe 12, malalamiko kuhusu tuhuma za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam Makonda uliwasilisha tarehe 22. Napenda kutaarifu kwamba barua yako tajwa imepokelewa na ofisi na inafanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na utaratibu. Kwa hiyo ni matumaini mapya kabisa ambayo mwanzo tulisema tume watakuwa ndio wale wale watamuogopa rais. Mheshimiwa Nape alimgusa akatumbuliwa, wengine nao wanamuogopa mawaziri elimu na anajua hizi kielelezo tu, ila wao hawawezi kuongea. Kwa hiyo Jaji Harold Nsekela amefufua matumaini ya wana wa Dar es Salaam kuonesha kwamba lile joka kubwa la kero Dar es Salaam, basi wakati wake wa kuondoka Dar es Salaam umekaribia, na tutaenda shtaka kwa shtaka. Kwa hiyo tutaanza shtaka la elimu, tukithibitisha hili sasa atakuja kuja pale kuonekana sio yeye, tafsiri yake itakuja ile kosa la personification ya kwamba kujifanya wewe ni Boniface na kati sio Boniface. Hilo ni kosa na kula kiapo mbele ya rais. Kwa maana kama basi rais anakupenda lakini umetudharau Watanzania wote, yani kumchezea rais wetu, amekaa pale anajua anamwapisha mtu fulani, kumbe sio wewe. Lakini la tatu, hata hizo mali tuliwasilisha baadhi ya kadi na hao matajiri wengine walikuwa wanatupa ushirikiano. Kwa hiyo niwaombe wana Dar es Salaam, mashahidi waliojitolea mimi kwenda tukianza shauri hili, kutekwa na kupotea kwa watu wameniambia hakujawatisha, maana nilikuwa na wasiwasi huenda labda watapotea, kwamba wanaambia bana huko nakuelekea huyo jamaa ndo tunaambiwa hapa Dar es Salaam kidogo watu ukiongea ukimuongelea tu basi baya litakukuta. Lakini mashahidi ambao naongea nao wananiambia tukienda kudhibitisha haya mashtaka yetu, wao kutekwa kupotea kujawatisha, kwamba wakati wowote wako tayari kutoa ushirikiano. Kwa hiyo niwaombe na wana Dar es Salaam wengine, hata kama una jambo dogo usilidharau. Jua tu kwamba hili nalijua. Kuna watu wanamjua vizuri tu, lakini wanasema mimi nitakutana na wewe, nitaongea na wewe. Hapana, tutaki kuishia hapo. Tunataka tume itakapotuita mashahidi, kama ni shule ya msingi waliosoma na Bwana Daudi Albert Bashite, tunataka waje shule ya msingi yote, hata kama wako Mwanza wachangiane, waje na nauli. Tunataka watu waliosoma sekondari na Bwana Daudi Albert Bashite, ambapo ilikuwa ni elimu ya watu wazima pale, darasa lake walifanya naye mtihani, popote walipo wajitokeze, waanze kujisajili Dar es Salaam. Kama wapo hawana nauli, watu watawachangia. Kwa hiyo mimi nimekuja kuambia tu leo shahidi nilionao, natamani na watu wengine wajitokeze ili tumuoneshe Jaji Harold Nsekela kwamba huku kufanyia kazi na mashtaka yetu kwamba muda wote kuanzia sasa tutaanza kuitwa kuanza kulishughulikia swala hili. Na wasiofahamu, kesi hizi zinakuwa ni open court, masuala ya maadili ya utumishi wa umma linakuwa ni baraza, jaji anakaa pale kama jaji, wanakuwa wanasheria wa tume ya maadili na wanasheria wake kama waendesha mashtaka. Atasimamishwa kizimbani Bwana Daudi Albert Bashite, ataanza kuongelewa jambo lake moja baada ya lingine. Kwa mimi naamini tu tume wangeona jambo hili jepesi, nimemtuhumu tu na ni vitu vidogo vidogo, wangeniambia sina hoja na shtaka langu lingetupiliwa mbali. Kwa mpaka so far tume naamini kabisa wameona kuna kitu ambacho kazi na linaendelea kufanyiwa kazi na kwamba mashtaka yangu ni valid, ndio maana wamesema kwamba tayari imefanyiwa kazi, wananitaarifu kwamba muda wote jambo hili litaanza kunguruma. Kwa maana yake wameniambia kwamba be prepared. Hawajanitajia exact date, labda tarehe 14 au 5. Kwa hiyo huenda labda kuna uchunguzi wao nao. Zile nyaraka nilizowasilisha naamini ndio tume zinazofanya waendelee. Kwa hiyo kwanza huenda kuna nyaraka wameshabaini zina ukweli asilimia kadhaa. Labda huenda kwenye baadhi ya mashtaka ndio wanamaliza uchunguzi wao. Kwa hiyo tuwaachie huko kwenye jambo la tarehe, lakini angalau kuanzia tarehe 22 Machi mpaka leo tarehe 10 na ngapi? 13 Aprili. Basi tume kwa hayo ambao wamefikia kutoa tu kwamba kuna kesi ya kujibu ya Bwana Paul Christian Makonda ipo na kwamba shauri litaendelea. Kwangu ni faraja kwamba tayari jambo limefanyiwa kazi na niwe tayari. Ndio maana sasa nimekuja hapa kuwapanga mashahidi wangu kwamba tukae tayari. Maana mashahidi wengi wako wametawanyika nchi nzima, mashahidi juu ya jambo hili tuhuma tano. Kwa uzoefu wangu tangu nitangazo kwamba nimefungua mashtaka haya, nimepigiwa simu kutoka Arusha, nimepigiwa simu kutoka Mbeya, nimepigiwa simu kutoka Mwanza, Kolomije huko, nimepigiwa simu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama nikipata barua hii nikakaa kimya, tafsiri yake mashahidi nitawashtukiza tu, kesho naenda pale itakuwa mbaya. Kwa maana yake ni kuambia tu wako wawe tayari. Ndio maana nimewaambia kama tunataka siku hiyo tunaambiwa wanafunzi waliosoma naye wa primary au wa sekondari, ile elimu ya watu wazima, tujitokeze kwa wingi. Maana yake tuna mashahidi wengi. Kwa hiyo tarehe siwezi kubashiri, lakini kuhusu confidential ni between in track way. Confidential kishafika kwangu haiwezi kuwa confidential. So umenitaarifu mimi. Kwangu mimi sio confidential. Confidential ilikuwa ni aidha katikati mtu angeweza kuisoma akampelekea Bwana Makonda kwamba wanamjibu wakaificha. Kwa hiyo ndio maana imekuja kwa usiri, imekuja na barua mbili. Na imekuja mtu kwa dispatch. Kwa hiyo hata kama katikati hapo kuna mtu angeipokea akaificha, maana yake lazima pale tume wangesema kuna mtu tulimsainisha. Kwa uzito huo ndio akaweka confidential kwamba mtu asiguse mpaka ifikie bodi. Ikishafikia bodi sio confidential. Mimi sina jambo lolote la siri baina yangu mimi na jaji.
Siri ilikuwa ni wale wabebaji, mimi najibiwa nini wasije katikati hapa. Na labda jaji alihofia hata usalama kwamba inawezekana kwamba kutokana na yule amesema anamshtaki na kesi yake ipo on, kama ningekuwa muoga na jambo watu wamejua njiani, sinaweza kuhatarisha maisha yako vile vile. Bahati nzuri wamekuta sisi ni wapambanaji, hatuogopi kwamba hayo makando kando mengine hatuyaogopi, na wala hatuoni kwamba kuna mtu anaweza akamwambia mtu usije Dar es Salaam. Sisi tunaamini tulizaliwa Dar es Salaam na Dar es Salaam ni ya kwetu, hatuna haja ya kuambia mtu asije Dar es Salaam na wakati usije Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hilo sio kosa. Kosa endapo watu wa katikati wangefungua kabla bodi haijamfikia ndio ingekuwa confidential. Lakini ikishamfikia address yule aliyepelekewa ile barua, hakuna kosa. Mimi hapa hatuna jambo lote la jinai, mimi na jaji tunawasiliana au la kificho. Liko so plain na wananitaarifu tu hatua walizofikia na kwamba jambo langu limefanikiwa. Kwa hiyo mimi kwangu ni mafanikio. Na juu ya kamanda hapa ameniambia imani na vyombo hivi baadhi ya dola kwamba je, imani yangu imekuweje? Hiki ni moja ya chombo tu cha dola ambacho kimeonekana kimesimama kwenye mstari na kinaamua kutenda haki. Imani yangu imefanyeje? Imerudi.
Imani yako sasa kwa juu ya hususan hiki ambacho alafu kwa wananchi wengi walikuwa wanalalamika kwamba oh, ndio wale wale kwa mujibu ulivyozungumza mwanzo.
Kwamba ilipotea labda. Sawa. Sasa wananchi walikuwa wanalalamika, nimeelezea vizuri hapo kwamba wananchi walikuwa wanalalamika kwamba kupeleka mashtaka yetu kwenye tume hii ya maadili, sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ilikuwa ni baada ya kuonekana Nape amechukua hatua, baada ya hatua alizochukua zikamchukua yeye. Sawa sawa, eh? Na picha ilionekana waziri wa mambo ya ndani ambaye yeye anahusika na masuala ya forgery na jinai, waziri wa elimu ambaye yeye ana database na anajua, yani Ndalichako knows much than Boniface. Ndalichako waziri wa elimu. Yaani asije akamwambia mtu yote, hata kama kuna mtu rafiki yake ampigie Ndalichako. Database ambayo mimi nilifanya niende kule maadili ya utumishi wa umma nimeitoa NECTA, ambako baadhi ya watumishi wa umma wananigaia, ambako yeye ni bosi. Si kweli kama hajui. Na vyombo vyetu vya usalama vingine vinajua kuliko hata mimi ninavyojua kuhusu Bashite na namna yake anavyofoji na maendeleo yake. Nilichosema tu tukio la kwamba aliyechukua hatua za kiserikali kama waziri akaonekana huenda mtu aliyemteua kutarajia kwamba zingechukuliwa hivyo, au kuna miipo alikosea, au kuna viapo alipeana, whatever. Mimi sina kiapo chochote, hata ukiniambia sijui mbona umefanya hivi, mimi sina mkataba wote na serikali kwamba nisifanye hivi. Na huenda labda Nape kiserikali alikuwa sahihi, lakini kichama sio sahihi kumshtaki mwanachama mwenzio. Mimi niko huru, mimi Chadema namshtaki CCM, kwa hiyo niko huru. Kwa hiyo nikaelezea imani ya namna gani ya mtu gani anafanya. Kwa hiyo siwezi kusema Nape 100% kwamba kumshtaki Makonda, kuchukua hatua, kuunda tume ndio kuliko muondoa, hapana. Lakini nimaanisha huenda kichama taratibu zinambana, labda angetakiwa kulalamika kwenye chama huko. Kwa hiyo wewe mwanachama mwenzio unaenda unamdhalilisha, unamwaibisha barabarani. Kwa hiyo huenda ilikuwa namna, lakini mimi kwangu sifungwi na jambo lolote. Aidha sina kiapo cha kutunza siri ya baraza la mawaziri, wala sina kiapo cha kutunza siri za kwenye chama nisimuumbue mwanachama mwenzangu. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo ukiniambia imani serikali ijipotezea yenyewe kwa wananchi, wala mimi siwezi kuirudisha. Ila mimi imani yangu kubwa ya mwanzo ni kwamba rais huenda aamini udaku, WhatsApp, Instagram na Facebook hii ambayo mimi naandika na wewe unaandika. Huenda rais aamini hizo sio fomu hizo za serikali kuwasiliana. Barua yangu kuwasiliana na serikali kwenda serikalini, mimi naamini it was proper way, ndio maana serikali imejibu na imefanyia kazi. Kwa labda alikuwa anataka tu hatua hizi zichukuliwe. Kwa maana yake kama kuna jambo lingine twende katika mtiririko huu tu ambao ni sahihi. Lakini hata mtu mwingine angeweza kutoa nyaraka nyingi tu akapeleka kwenye mitandao ya kijamii. Serikali ikiamua kwa kimya, hatuna namna haki ya kusema kwamba imani imepotea. Sawa sawa, ni kwamba tu labda huenda sio njia sahihi ambayo watu wanawasiliana na serikali. Kwa hiyo ukiniuliza kwa mimi, kwa chombo hiki cha serikali kimechukua hatua, sio eti kwa sababu labda kimebadilika, hapana. Ni kwa sababu nimechukua hatua stahiki ya kwamba tumeandika barua kwa kamishna wa maadili ambaye ni Jaji Harold Alan Sekela. Jaji amekaa na timu yake, wamechunguza barua yangu, wameangalia vielelezo vyangu, wakaona uzito. Wangekataa, huenda njia ambayo ningetumia ni mbaya zaidi, kwa sababu ningeweza kuanika vile vielelezo ambavyo vimeonekana serikali wamevipuuzia, au ningeweza kuchukua hatua za kimahakama tu za kawaida, ambapo mahakamani wabunge waliambia usiende, ili na sisi kule bungeni tuna namna ya kuenforce namna gani ya kumwajibisha. Kwa hiyo kwangu mimi sio swala la imani imerudi au imepotea. Mimi naamini kwenye proper way niliyoichukua, wala sio kwamba imepungua au la. Kama kuna watu hawaiamini serikali, sio kazi yangu kuambia kuanzia leo waiamini. Wao waangalie hivyo ambavyo wanaiona, na sitaki kuitetea serikali. Na Swali la mwisho pale kamanda.
Niongezee pia hapo, wakati nilijibu hilo, nijibu pia kwamba hawa ambao wametoa ushahidi, kwa sababu hofu ni kubwa, umewafikishaje?